Nilizaliwa tarehe ya leo 23 mwezi 28 mwezi wa tatu mwaka 1963, na nina dhana hii, falsafa hii ya kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu kwa kutoa zawadi ya miche ya miti. Ni wajibu basi na pia shukrani kwa Mungu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu na Hawa akawapa bustani ya Edeni, wasiharibu, wailime, waitunze na kuiendeleza. Kila siku kuna Mtanzania, kuna mwana Kilimanjaro, kuna mwana mtoto wa Mungu duniani anafanya birthday yake. Uongo kweli? Hebu mwaka una siku ngapi? 365. Mwaka mfupi, mwaka mrefu. Sasa hebu fikiria, kila siku kuna watu wenye birthday. Hebu zidisha birthday ya watu wote, kwa mfano Kilimanjaro leo, Tanzania leo, mara siku 365. Ni miche mingi sana. Ni fursa adimu na adhimu ya kukijanisha Kilimanjaro. Taasisi yetu ya KCDE tangu miaka 8 ilipoanzishwa inahamasisha kuotesha miti, tena miti rafiki wa mazingira kama mnayoiona hapa, na ni miti ya matunda na miti ya mbao, miti ya kivuli na kadhalika. Leo mwaka huu 2026 tutatoa miti takribani 10,000. Hapa iko 7,000 na mingine iko 3,000 kule Lombeta kwenye kitalu chetu, ili kukijanisha dunia. Kwa hiyo ninawaomba wote mlioko hapa na hasa watoto, utakapokuwa una birthday utaomba nini? Keki? Hapana. Miti. Sema miti. Ndio ina faida zaidi, haiishi. Lakini keki inaisha, haiishi. Haya, kwa hiyo kwa nini nasema miti? Namalizia kwa kusema taasisi ya KCDE inaotesha miti kwa vile miti ni afya, miti ni hewa safi, miti inaleta rutuba kwenye udongo, miti ni uchumi, miti ni nyuki, miti ni maji, miti inaleta mshikamano na ikolojia. Ikolojia yani viumbe hai, wanyama, wadudu, mimea. Kwa hiyo tunakuwa marafiki wa nani? Wa ikolojia na marafiki wa Mungu. Miti ni dawa, miti ni dawa, miti ni furaha. Ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 6 tunasikia hilo. Miti ni biashara. Kuna kitu kinachoitwa biashara ya kaboni leo hii. Kwa hiyo ninafurahi kwamba leo tunaadhimisha tukio la kuhamasisha dhana yenye mantiki, yenye hoja, falsafa ya kuotesha miti katika siku ya kuzaliwa. Sio tu mimi, hata wewe utakapokuwa unaadhimisha, waombe wazazi wakupe miti. Miti ni karatasi. Sijui ni wangapi waliwahi kuona karatasi? Ni wangapi waliwahi kuona karatasi duniani? Wapi uliona karatasi? Wapi uliona karatasi? Biblia unayoisoma, daftari na kadhalika, vitabu. Miti ni utalii. Wangapi wanapenda utalii? Na nyinyi mnajua utalii? Utalii. Royal Tour. Haya. Miti ni kuimarisha vizazi vijavyo. Nyie mtakapokuwa mmekuwa watu wazima kama sisi watoto mnaonisikiliza, mtakuwa na dunia ambayo ni bora zaidi, yenye afya zaidi na yenye mshikamano zaidi katika viumbe katika maisha yako. Basi nimalizie kwa kusema, pamoja na yote hayo, mwambie mwenzako, miti ni jeneza lako. Andaa jeneza lako. Lakini siwaombeeni mufe baada ya miaka 200. Kwa hiyo mkae mpaka ndoto zenu ziweze kuwa kweli.
Naitwa Mchungaji Andrew Munisi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, ambapo tunahusika na miradi mbalimbali ya jamii, lakini pia tuna mradi ambao tunauita ni mradi wa utunzaji wa mazingira, uwakili katika utunzaji wa mazingira na ujenzi wa amani.
Na kwa siku ya leo katika sherehe za kuzaliwa kwa Father Dr. Haida Msafiri ambaye ni mjumbe wetu katika kamati ya Interfaith, tumekuwa na zoezi hili la kugawa miti, lakini na sisi tumechukua miche ya miti ipatayo 1,500 ambayo itagawanywa kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kutunza mazingira. Lakini kipekee tunashukuru pia kwamba Baba Askofu wetu Dr. Frederick Shoo ni mdau mkubwa wa mazingira, ndio maana tuna kauli ya kipaimara kuhakikisha kwamba wanapanda miti wanapoandikishwa na wanapofikia kubarikiwa, basi sehemu ya mtihani wao inakuwa ni miti mingapi aliyootesha na hiyo miti imekuwa. Ukienda kwenye taasisi zetu utakuta kuna miti ya matunda, kuna miti ya vivuli na hali ya hewa inabadilika kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Na hii dhana ya kuadhimisha birthday kwa kupanda miti unaizungumziaje, mchungaji?
Ni wazo jema sana ambalo amelianzisha, na kila msharika kama ataweza kupanda hata miti mitano tu kila birthday yake, basi tutaibadilisha Tanzania yetu na tutahakikisha kwamba imekuwa ya kijani.